Hali yako.
Sina hata haja na salamu yako wewe mwanamke. Unajua ulikuwa ni moja kati ya wanawake ambao unawapa sana kipaumbele, sasa kwenye vitu vyangu vya msingi, lakini mpaka sasa hivi nimeshagundua wewe ni mshenzi wa tabia. Hivi unawezaje ukamwacha mtoto mdogo kama yule pale?
Sasa wewe ni kitu gani ambacho mimi nimefanya hujaelewa?
Kwa wewe unaona kawaida? Yaani yule mtoto nataka alivyo na umri wake yule mdogo aje alelewe na mama wa kambo.
Sio mama wa kambo. Mimi najielewa. Na ndio maana kwa sababu unajua pale kuna baba yake mzazi na mimi ni mama yake na mtoto wangu anaumwa, ndio maana nikamleta hapo.
Sasa babake mimi nashinda pale.
We Mama Uchu. Mama Uchu. Wewe wifi?
Be.
Ochu yupo ndani?
Ah, Ochu si nilimwacha hapa nje anacheza.
Mimi mwenyewe nilimuona hapa na nilimwacha wakati naenda kuchimba viazi. Narudi simuoni mtoto. Wala simsikia hata ndani kuna nini. Kuongea ongea. Nimeshatafuta hapa paka nimechoka yani. Kwa hiyo umelizika tu umekaa ndani huko.
Babu hacha babu, muda bado babu. Babu tulia babu, babu tulia babu. Babu hacha babu, muda bado babu. Muda moja.
Odi wenyewe. Wenyewe odi.
Karibu, pita, mlango uko wazi.
Asante.
Karibu, nipo huku.
Ah, kumbe uko huku.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Ah. Karibu.
Habari?
Ah, mimi namshukuru Mungu niko vizuri bwana.
Ah, na mimi naona unaendelea vizuri.
Ya, kiukweli naendelea vizuri kutokana na huduma ulionisaidia jana. Kwa nimeamka na hali nzuri. Nikaona ni vizuri niwaandalie hata wadudu mazingira yao safi.
Kweli kabisa.
Alafu vitu vingine Manema huwa unaangalia, kwani shida ni nini?
Haya sasa, mwanangu anaumwa. Hela sina, nimpeleke wapi na babake huko?
Yule mtoto mdogo unakuja unaleta pale kwa mama, alelewe na nani sasa?
Baba mimi nakushangaa. Unajua ni mkorofi afu ukorofi wako kijinga kijinga tu. Sikukupigia simu kwamba mtoto anaumwa.
Lakini Manema, mbona waga matumizi na kutumia, na juzi nimekutumia shilingi 50,000 hapo. Eh? Ah, mambo yanaongeleka Manema, lakini sio kuchukua majukumu kiasi hicho, unaenda unamwacha mtoto yule pale bado mdogo, anahitaji malezi ya wewe mama yake. Sasa Mauchu hawezi kumlea kama ukiwa unamlea wewe.
Hiyo 50,000 ulionitumia mwenzangu imeisha. Nikiangalia sina hata 100.
Na wewe baba yake upo. Haya, nimpeleke wapi huyo mtoto? Nimemleta hapo.
Yanaongeleka bwana na wewe nani mama Neema na wewe. Yule mtoto anatakiwa alelewe na wewe. Sasa pale mimi ile pale inakuwa noma, kuna yule sister hapa sana anaongea brrr, mama Uchu mwenyewe na yule mwenyewe na mtoto wake. Sasa mimi unakuta inaniletea pale jao, nashindwa kusurvive pale, wewe muje umchukue yule mtoto.
Ah, bana tuachane nayo.
Unaona sasa umesha
Kwa nyumbani utakuja baadaye.
mtoto. Kwa unataka nije?
Eh, nakumisi naye.
Wewe. Mtoto. Sema una acha sana hivi mambo yako hivyo. Sasa mfano kama hapo. Pia mimi sijalala jana, ule mtoto Mauchu huyo anazingua, dada naye tena hapa. Prrr.
Bana, hiyo maana tusiongelee na Yesu. Nakwambia jamani, kwa utakuja nyumbani.
Yani.
Sasa wifi, kama mimi mtoto nilimwacha tu hapa anacheza, hana pengine pa kwenda na huku ni mgeni, ataenda wapi? Atakuwa tu hapa hapa.
Alafu unaongea hata bila aibu. Hivi mbona unakuwa mjinga hivyo na hauna akili? Kwa mapenzi gani kwanza ulionayo wewe hakulizika mpaka wewe ndani umelala tu umestahili umekunjana nne? Eh? Unashindwa kumwangalia mtoto wako. Haya ulichoona kifanya ndani cha maana nini?
Kwa hiyo wifi, yaani wewe unachotaka kuniambia mimi mwanangu hayupo, yani kapotea?
Usiniulize mimi, mtoto wako simuoni. Kwa hiyo utajua unaenda kumtafutia wapi. Ndio ukamtafute. Mimi nishatafuta yeye, hata viatu vyenyewe kuvaa nimesahau. Mbigili zishanichoma huko. Wa kunisaidia hamna. Naenda kamtafute mtoto. Sasa babake aje.
Mungu wangu.
Mungu wako na shetani atakuwepo leo.
Kwa hiyo wifi, mimi mtoto nampatia wapi jamani? Eh? Ah.
Tumshukuru Mungu.
Amina, amina kubwa sana.
Naona tu uko unafanya usafi mwenyewe. Nikiangalia naona eneo kubwa kweli. Kwani nyumba yote unakaa peke yako? Hakuna mtu mwingine mwenye kufanya hili jukumu labda?
Da. Kiuhalisia ni story ndefu sana. Nitakusimulia siku nyingine. Kwa hiyo tuachane nayo.
Sawa.
Karibu sana.
Pole, ningekuwa niko karibu ningekusaidia.
Usijali bwana. Naona toka umefika umefikia nje ni vizuri ukifika hata ndani.
Hapana. Nitarudi hivi jioni nikiwa narudi, maana kuna sehemu naelekea kwanza mara moja.
Sio vizuri, umefika hata maji ya kunywa hata kupumzika. Nimekusimamisha muda wote.
Hapana, usiwaze, usijali. Kuwa na amani. Jioni nitapumzika.
Sawa.
Nitakunywa maji.
Sawa bwana.
Haya.
Samani. Kiungwana sio vizuri. Busara ni kufahamiana. Mimi naitwa Mkola Lumba. Si mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Priska.
Priska. Jina zuri sana.
Asante.
Kama jinsi ulivyo.
Hamna bwana, kawaida tu.
Kweli? Jana sikuligundua hilo. Leo nimekuangalia. Nimegundua uzuri ambao Mwenyezi Mungu kaweka ndani yako.
Hamna bwana, usijali. Usingeweza kukumbuka maana ulikuwa na maumivu makali sana.
Ah, nimesikia vizuri kusikia hivyo. Karibu tena nyumbani.
Nashukuru.
Samani, nisahau kufunga geti. Unapotoka naomba unirudishie.
Au usijali,
Sio vibaka kaingia ndani wakachukua wadudu wangu.
Hamna, usijali.
Ah, karibu sana.
Asante.
Ah. Umependeza?
Asante, nashukuru.
Ah.
Kaka samani.
Hivi huku ulikotoka hujakutana na katoto fulani hivi?
Kakoje?
Ni kembamba, keupe, kana funky funky hivi, ka kiume.
Hapo nimekutana nako hapo chini. Sio mbali sana na hapa. Na kwa jinsi kanavyoonekana ni kama vile kanajua sehemu kanayoenda.
Sawa kaka, acha mimi niende. Asante. Jamani mwanangu, umekuja kwa babako. Sikia nikwambie mwanangu, huyu sio baba yako. Babako ndio tumemwacha nyumbani, sawa? Usirudie tena kuja hapa mwanangu, utaniuzi. Unajua umenipa wasiwasi sana. Usiondoke tena, sawa mwanangu? Wala hapa sitaki tena kuja kukuona, kwa sababu hapa tumeshahama, kule ndo kwenu, sawa? Haya, twende.
Sasa ukilia mimi naelewa nini hapa? Nyamaza uniambie kinachoendelea ni nini?
Mtoto wangu anaumwa. Siku ya tatu yumo ndani, kachemka vibaya. Nikimwambia baba yake, yaani kunifokea, kunitukana na kunipiga. Tusipochangamka mtoto tutamkosa hivi yangu.
Yeye yupo ndani humo.
Yupo ndani.
We baba Uchu mwenye watoto wengi. We mbaba mwenye watoto wengi.
Yes, sister.
Nilijua tu haya yatatokea. Bado hatujaona, tutaona mengi zaidi ya haya. Haya. Unajiita mwenyewe baba Uchu. Mtoto anaumwa humo, baadaye ushughulike kumtibia, mmekaa mnapigana mangumi humo. Kwa hiyo mkipigana ndo mtoto anapona.
Sasa kwa hiyo sister, wewe umeniita uje kuniambia hivyo? Naelewa ndio, ameniambia kwamba Uchu anaumwa. Lakini nishamwambia jinsi ya kufanya. Nimemwambia akaangalie dawa ya mitishamba au sijui mfumbasi ule akaangalie, kwa nishampa ushauri, naelewa. Kwa ndo kaja kukushtakia au?
Kunishtakia au kuniambia? Anashtakia mimi balozi au mwenyekiti?
Kwa hiyo hela za kwenda kumtibu mtoto wako hauna. Ila hela za kwenda kutongoza huko kijiji kizima unazo. Za kununua maperfume hayo, mama macheni, mara matisheti ndo unayo. Sikia baba. Yaani ukiona mwanaume anaitwa baba, basi anajiweza kwa kila kitu. Unadhani mchezo kuitwa baba eh? Na hapo bado ni mmoja huyu. Ndio maana nilikuwa sitaki huyu mwanamke aje hapa. Na wewe ndio ukome. Umeshinda kukaa kwa mwanaume wako huko mwenye akili zake timamu, unakuja kwa huyu taila mandazi.
Sasa sister, sasa mimi naona kama vile mmeniita hapa mje kunifokea. Sawa, point ni kwamba mtoto anaumwa na nimeshatoa ushauri namna ya kufanya. Alafu wewe mwanamke.